Na maelezo yako mengi, unajua yale malfudhati ukisoma waweza kuta kaleta maneno mbele kaleta nyuma, kwa sababu alikuwa shekhe anazungumza tu. Lakini ziko rasail kadhalika shekhe alizoandika kuwapelekea watu wa maeneo mbalimbali. Katika rasail zimenukuliwa na Muhammad Ali Muhammad Imam, ana kitabu kinachoitwa Al-Umara'u Thalatha, Al-Umara'u Thalatha, akizungumza maamiri wa jamaa ya Tabliigh, Muhammad Ilyas, Muhammad Yusuf na In'amul Hasan. Hichi kitabu kina peji nyingi zaidi ya 300. Kwa ndani anaandika zile risala, zile rasail alizokuwa anazituma na kuelekeza watu dawa. Nataka tu niisome, nilipowafunulia kule kiwango wale jamaa wa Tabliigh hii malfudhati, nadhani hawajui kama kuna malfudhati Muhammad Ilyas, hawajui. Watablighi wanasoma tu fadhail al-a'mal ya Kiswahili vile, ana Abi Musa al-Ashari, basi mtu akishakeremishwa mwingine kazi yake ni i'lan, mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na milele kesho akhira, ni kufuata dini kamili, kisha kuwa vile basi. Na al-muntakhab pia, al-hadith al-muntakhab pia ipo ya Kiswahili, na Riyadhu Salihin ya Kiswahili pia wanaitumia. Kwa hawajui kama hawa waasisi wana maneno wameyasema na yamenukuliwa. Msikilize Muhammad Ilyasa kutoka katika malfudhati, na anayenukuu ni Muhammad Mandhur An-Na'mani. Na hii silsila pia amenukuu Muhammad Aslam. Muhammad Aslam pia amenukuu hii malfudhat kutoka kwa Muhammad Mandhur An-Na'mani, sababu ndani ya chumba cha Muhammad Ilyas wakati anaumwa ilikuwa hawaingii watu wote, kwa walikuwa yumo ndani ni Muhammad Mandhur An-Na'mani. Kwa yeye ndo alikuwa anasikiliza maneno, wakija wageni anamueleza shekhe, anamwambia hivi kuna wageni wamekuja na kadha, waambie kadha wa kadha. Kwa Muhammad Aslam pia ameandika hii malfudhat. Msikilize Muhammad Mandhur An-Na'mani. Waqala الشيخ رحمه الله مرة إن الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزء من النبوة. Anasema Muhammad Mandhur An-Na'mani, anamnukuu shekh wake nani? Muhammad Ilyas. Anaeleza kwamba ndoto ni juz ya 46 katika utume. Hii ni hadithi sahihi na ina maelezo yake. Fabaadhu an-nas, anasema, yartaqun birru'ya as-salihah. Muhammad Ilyas anasema baadhi ya watu wanapanda daraja kwa ndoto nzuri, ma la yablughunahu, daraja ambayo hawawezi kufikia biriyadhiyat. Najua riadha. Riadha kwa lugha ya kawaida ni michezo, kama vile riadha kwenda mbio, sikuna mbio zetu za riadha, neno la Kiarabu ndio riadha. Lakini riadha ni istilahi katika usufi, ni istilahi katika asufia. Riadha, mtu kuna matendo maalumu anaweza kuyafanya na nyuradi maalumu, alafu akawa anapanda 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 mpaka anafikia kuwa walii. Nani alikuwa sufi? Kama mtu alikuwa sufi atuambie uongo kweli. Unaweza kukuta sufi kakaa saa nyingine na tasbihi yake ambao hivi, saa nyingine kashangwa ukitaja Allahumma salli ala Muhammad mara 1,000,000, basi kuna daraja unapanda. Kwa hiyo anaitafuta 1,000,000. Unaweza kukuta mwingine kakaa kipembeni analia au anajilazimisha kulia, zile ndio riadhiyat. Sasa anasema kwa ndoto mtu anapanda daraja kuliko yale matendo fulani ambayo wanayatenda na baadhi ya nyuradi. Hivyo anasema ukitamka tu hu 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 hu, wewe tamke, yani tamke mpaka anasema utaisikia hii dunia yote ni hu hu. Manake hu msiona vile kakohoa hu hu, sio kama ni kohozi ile, manake ni dhikri ya huwa.
Na dhikri ya huwa ni dhikri ya khawas, yani ni kuna la ilaha illa Allah, alafu kuna tamko la Allah. Sasa tamko ambalo hili ni special ni dhamiri, wanasema ndio ile huwa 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 huwa, ndo asili yake. Sasa hawa masufi wana hiyo riadhia, tunaweza ukafanya. Na huu usufi ni unafanana na wale meditators, wale majaa Rastafari. Pia wanaona mtu anaweza kaa peke yake, labda akatazama hivi akatazama sehemu masaa mawili, mpaka anaweza akapita mtu asione kapita mtu. Yani kwa wanasema wanakwenda mpaka kuna kitu kinaitwa alfana, wanakuwa wako beyond of the world, wanatoka kabisa katika ulimwengu huu. Ukisoma usufi ni sufism, sio kama ipo kwenye Uislamu. Hii sufism ni imetoka kwenye falsafa za Kiyunani. Sasa huyu Muhammad Elias anasema kule kuota mtu anaweza kupanda daraja kuliko kwa zile taratibu nyingine za kisufi ambazo wenyewe mtu anaweza akafanya hivyo mpaka akapanda hiyo daraja. Anasema liannahum yatalaqawna ala alulumi sahiha birru'ya, kwa sababu watu kwenye ndoto anasema wanapokea elimu sahihi. Kale hii ndio itikadi ya kisufi. Ndio maana masufi kila kitu nimemuona mtume, nimesikia kadha. Nilisikia story moja, imamu mmoja, bwana mmoja pale Mtoro, pia ninayo sauti yake. Imamu mmoja pale Mtoro anasema kulikuwa na mkutano sehemu moja, kuna mwenyekiti, na katika mkutano waliohudhuria ni Sheikh Ash-Sha'rawi. Ash-Sha'rawi Masufi wanamjua sana huyo, au sio? Kwa yule Sha'rawi akauliza swali, yale maji yalioshewa bwana mtume yalikwenda wapi kwenye ule mkutano? Na akasema hili swali sidhani kama kuna mtu ataweza kulijibu katika hili. Na kweli watu wote wakashindwa. Ni mtume alipooshwa yale maji yale yalikwenda wapi? Mwenyekiti wa ile mu'tamar wa ule mkutano usiku akaenda akapekua vitabu vya sira kutafuta maji ya mtume yalikwenda wapi. Wakati anapekua akapitiwa na usingizi. Imamu wa Mtoro wa hadithia, sauti yake ninayo bwana, sisi sijui tumjibu nani bwana, hii makorokoro yamekuwa mengi na fujo wallah. Sasa huyu bwana anasema alipopitiwa na usingizi akaota, akamuota mtume. Imamu wa Mtoro wa hadithia akamuota mtume. Mtume, lakini pembezoni pana mtu kashika taa koroboi. Akamuuliza mtume, yale maji ulioshewa yamekwenda wapi? Mtume akaambia, usiniulize mimi, muulize sahibul qindil, huyo aloshika taa ndo muulize. Sahibul qindil akamwambia yale maji yaligeuka kuwa mvuke, alafu yakapanda mbinguni. Yalipokwenda huko juu yakageuka yakawa wingu, alafu lile wingu ikanyesha mvua. Tone la kila mvua, tone la ile mvua, kila tone lilipodondoka basi patajengwa msikiti katika ardhi. Yule bwana anashtuka, asubuhi anaingia katika mkutano. Mkutano umeanza, baadaye mwenyekiti anamuuliza Sheikh Sha'rawi, jawabu hulihitaji? Sha'rawi anamuuliza, wewe umepata ile jawabu? Haya, sema. Bwana, yale maji yaligeuka yakawa mvuke, ule mvuke ikateremka mvua, na kila tone la ile mvua ilipodondoka patajengwa msikiti. Nani kakupa elimu hiyo? Sha'rawi anamuuliza. Anamwambia Rasul, nimemuota Rasul alayhi salatu wassalam. Sha'rawi anamwambia muongo, anakuambia sio mtume, anakuambia ni sahibul qindil. Muelewa vizuri? Yule mwenyekiti adua, wewe umejuaje ka sahibul qindil? Sha'rawi anamwambia sahibul qindil ndo mimi. Alia masufi wanacheza na eti mtu khatibu atoa hutuba Mtoro huko, kakaa wadanganya watu Waislamu. Sauti ninayo, sio kama ni jambo la kuchekesha, la, ipo katika YouTube na kadha. Sasa huu ndo usufi, tukiwaambia matablighi, huu ndo usufi, mambo ya ndoto na kadha. Nimemuona mtume sijui hivi, mtume kanambia. Haya, hii ilikuwa jumlatul i'tiradhiya la mahalla laha min al-i'rab. Ngoja tuendelee na maneno ya Muhammad Elias.
Anasema na kwa nini basi wasipokee elimu sahihi, wasipande daraja? Wakati anasema kumesema inna bil ilmi tazdadu al ma'rifa wa bil ma'rifa yazdadu at-taqarrub. Kwa elimu maarifa yanazidi, na kwa maarifa mtu anazidi kukurubia kwa Allah. Thumma qala Muhammad Mandhur An-Na'mani, so tuko pamoja na huyu mpaka, yani katika mtu ambaye amefanya takdimu ya kitabu Ad-Da'iya Al-Kabir, kile alichokisema, amesema ameandika nani? Abul Hasan Ibn Ali Al-Hasan An-Nadawi. Yeye huyu Muhammad Mandhur An-Na'mani ndiye amefanya takdimu, amefanya takdimu. Sasa hapa anasema thumma qala, kisha shekhe akasema fi hadhihi al-ayyam tulaqa ila al-ulum as-sahih fi ar-ru'ya, katika nyakati hizi anasema siku haya yapokelewa elimu sahihi katika ndoto. Falidha hawalu an anama akthar, kwa ajili hiyo hawalu, anasema Muhammad Mandhur, wakajaribu baada ya shekhe kuashiria hivyo, wakajaribu shekhe alale sana, ili akilala sana shekhe itakuwa na yale masiku ambayo shekhe aumu, anasema elimu inapokelewa sana masiku yale kwenye ndoto. Kwa hawa wakajaribu shekhe alale sana, na wanasema kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo ilikuwa shekana la yanamu illa qalila. Fabaada mashurati ma'a al-atibba, anasema Muhammad Mandhur An-Nu'mani, baada ya kuwashauri madaktari kwamba shekhe halali sana sababu ya maradhi aliyokuwa nayo, akashauriwa madaktari wakamshauri kwamba mpake mafuta kichwa. Asema adhantu rasahu bizaiti fazada naumuhu, baadaye nikampaka mafuta, ule usingizi ukazidi, akawa shekhe analala sana kipindi kile. Thumma qala ash-sheikh, kisha shekhe asema, shekhe sasa hapa anaanza kueleza, inna tariqata ad-da'wati wat-tabligh aidan qad inkashafat li fi ar-ru'ya. Hii njia ya da'wa na tabligh, Abubakar Maulana anasema ile fikra iliyotoka India sio kazi ya kufikisha ujumbe. Sisi mwalimu wetu ni mtume, kafanya da'wa, kafanya tabligh, aya twazijua, hadithi twazijua. Ule utaratibu waliokuja nao tabligh, anasema hii tariqa, hii njia ya da'wa tabligh aidan qad inkashafat li fi ru'ya, hii pia imefunuka kwangu ndotoni. Umeelewa? Sasa nilipokuwa anasoma yule bwana kitabu gani, nikamwambia hichi Malfudhati. Hawajui maskini. Kimuuliza hata huyo Muhammad Mandhur An-Na'mani hamjui, wengine wapo tu. Mpaka hapa tunapata kuwa hili kundi limeasisiwa. Jambo hili wanalipinga baadhi yao, lakini bila shaka maneno ya muasisi mwenyewe yapo, na Muhammad Yusufu ameeleza hayo, na walioandika kuhusiana na shekhe. Shekhe ameeka hii misingi ya dawa, na anasema mwenyewe, amenukuu maneno Muhammad Isa, ni moja katika waandishi wa kitabligh, anaitwa Maya Niji, sijui Kihindi sio Kikurdi. Muhammad Isa anasema walmanhaju alladhi taslukuhu jama'atu at-tablighi fi badli juhudiha laysa mukhtara'an. Sikiliza anavyosema, hii manhaji ambayo wameishika jamaa ya tablighi katika kufanya juhudi, neno juhudi lipo sana, juhudi, kufanya ile juhudi, laysa mukhtara'an, anasema hii haikuzuliwa, walam yad'uhu rajulun, na wala haikuwekwa na mtu au jamaa au kundi, min tilqa'i nafsiha, yani sio mtu mwenyewe kabuni wala kundi limeweka hii misingi, bal huwa tariqun adhharahu Allah, bali hii ni njia Allah ameidhihirisha, ala hasabi sunnati aljariya, Kulingana na sunna ambayo yenye kuendelea na yenye kupita fil kaun, katika ulimwengu, kwamba Allah anafanya atakalo. Wa arshada ila sabili alqawim, na Allah akaongoza katika njia sawa. Fi hini muniyatil umma, katika ule wakati ambao muniyat al umma ay ibtuliyatil umma, umma umejaribiwa, alislamia, umma wa Kiislam, fihi bidhalali watumuh fi nidhami albatila, katika nidhamu za batila, umma upo katika upotevu. Katika wakati huo Sheikh Allah akatoa mwongozo wa njia hii ya tabligh. Wa min lutfillah, na katika lutf, huruma na rahma za Allah, wa inayatihi lihadhihi al-umma annahu ikhtara ash-shaykh Muhammad Ilyas nawwara Allahu marqadahu. Huruma za Allah akaamua sasa katika wakati huu amchague nani? Sheikh Muhammad Ilyas. Wa awqafahu ala mabadi, na Allah akamweka akamsimamisha juu ya misingi wa manahij na manhaj tahmilu fi tayha, yani ndani fi tayha, ndani ya hii misingi kuna bebwa nini? Dawaan shafian lililhadi wadhalal as-saighaini fi hadha zaman. Kwa kwenye hii misingi ambayo Allah kamdhihirishia nani? Muhammad Ilyas. Kwa maana anakusudia hii misingi si kwa sababu ya kitabu na sunna, lakini Muhammad Ilyas hakuizua. Yani hii misingi haitoki kwenye kitabu na sunna, si ndio? Sababu kwa kitabu na sunna sasa Muhammad Ilyas angepewa nini? Yani usingizini, kwa nini apewe yeye na misingi ipo? Lakini pia katika wakati huu si maana Muhammad Ilyas akajifanyia tu, ni Allah kamdhihirishia. Hii ni sunna ya Allah, yaweza pita kwa mja wake. Kwa Allah kamchagua Muhammad Ilyas na hii misingi ambayo ndani yake katika hii misingi imebeba dawa yenye kuponya kwa wakati huu. Haya yanapatikana katika kitabu Bidayatu Harakati Tablighi wa Mabadiiha cha Muhammad Isa Mayanji ambaye ni mtablighi, ukurasa wa 54. Sasa kwa sababu tusinukuu tu mambo mengi, lakini haya maelezo ni mengi na amezungumza sehemu nyingi. Anasema Muhammad Ilyasa mwenyewe tena, ana lam adha dawabita hadhihi aljamaa min qalbi wala biiradati, mimi sikuweka hii misingi ya hili kundi kutoka moyoni mwangu wala kwa matakwa yangu, bal u'tituha, nimepewa hii misingi, wa umirtu bil amal, na nimeamrishwa niifanyie kazi, tabaqan laha. Haya maneno yanapatikana katika Bidayatu Harakati Tabliigh, kuanza haraka ya Tabliigh cha Muhammad Isa. Lakini pia maneno haya yapatikana, yani kitabu hichi Bidayatu Harakati Tabliigh kwa lugha ya Kiurdi, kama suntapatia, kama kuna Murdi, Tablighi Tahariki ka Ibtida Urka Uruskasu Bayadi Usul. Sababu unajua hivi vitabu vingi vimeandikwa Kiurdi, na katika mtu aliyofanya kazi kubwa kuitafsiri ni Muhammad Aslam Abul Hasan An-Nadawi, kufanya kazi kubwa sana ya kutafsiri kutoka katika lugha ya Kiurdi kule katika lugha ya Kiarabu. Msikilizeni Sheikh Abul Hasan Ali An-Nadawi, inna Allah Ta'ala kashafa lahu an hadha al-ilm wa alqahu fi qalbihi biquwwati. Allah amemfunulia Muhammad Ilyas hii njia na utaratibu huu waliokuwa nao matablighi wa kutoka, kuna jaula, kuna hivi, kuna huku, amiri anaratibu kundi lende huku, kuna masturati wanawake na wanapita katika majumba kule. Huu utaratibu kafunuliwa, anasema, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtupia katika moyo wake kama vile wahi kapewa biquwa, kama vile ya Yahya khudhil kitaba biquwa, na yeye kapewa kwa kuwa. Fakana yurshidu murafiqihi. Sheikh Muhammad Ilyasa anasema huyu Sheikh Abdul Hasan Ali Nadawi Ikawa anawaongoza wale wanorafikiana naye, yani masahib zake ambao karibu naye, ila an yakhudhu hadhihi dhawabit biquwa, kwamba ni lazima wachukue hizi dhawabit, hii misingi ni lazima waichukue biquwa. Haya yanapatikana katika kitabu Maulana Muhammad Ilyasa Arwa Anka Dini Da'wat, ukurasa wa 22, ukurasa wa 226. Na maelezo ni mengi kuhusiana na hii misingi ya jamaa ya Tabliigh, ya kuwa ni misingi walio mwenyewe amepewa usingizini. Anasimulia mwenyewe, anasimulia Abul Hasan an-Nadawi, anasimulia Muhammad Zakaria, anasimulia Muhammad Yusuf mwanawe, wanasimulia waandishi walioandika. Tukifunua Hayatu Sahaba, tumesema Hayatu Sahaba ni kitabu cha Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi, amiri wa pili wa kundi la jamaa ya Tabliigh. Tarjama ya Sheikh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi, ambayo tarjama hii, هذه الترجمة مقتبسة من كتاب سيرة مولانا محمد يوسف لمؤلفه بلغة الأردية الأستاذ محمد الثاني الحسني، وقد نقلها إلى العربية الأستاذ سعيد الأعظم أو الأعظم الندوي بتوجيه من الأستاذ أبي الحسن الندوي رحمهم الله تعالى، وقد نقلتها عن طبعة مكتبة دار التراث. Huyu aloandika tarjama ameandika tarjama kwa uadilifu na ameeleza namna alivyoinukuu katika kitabu na alofanya tarjama ni nani. Ukitazama ndani ya hii tarjama inaeleza ya kuwa muasisi wa hili kundi ni Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi, na baada ya kufa aliorithi hii kazi ni mwanawe ambaye ndio Muhammad Yusuf, kwamba ndio amiri wa pili wa kundi, ambao tumesema hawa wote ni masufi na wote wamekula bai'a, hata huyu amekula bai'a. Na hapa ameeleza wenyewe, wanaeleza kwamba kuna al-bai'a wal khilafa. Ukhalifa unapatikana wapi? Ukhalifa ni daraja katika usufi. Kwa huyu Muhammad Yusuf amiri wa pili. Sasa hapa kidogo naruka na chupa na kwenda kwa Muhammad Yusuf amiri wa pili. Anasimulia huyu aliyofanya tarjama, inna albi'ata allati wulida wa tara'ra fiha Sheikh Muhammad Yusuf kana fiha riwaj kabir liitisal bishuyukh wal mubaya'a. Wakati huu kulikuwa kuna mahusiano makubwa kabisa ya mambo ya mashekhe na mambo ya bai'a. Si mnajua kuna bai'a katika turuq za tasawuf. Mtu anapewa shuka nyeupe, anapewa maji, ana sukari, alafu anasema mimi ya Abdul Qadir Jailani, mimi ni muridi wako, wewe umesema kadha, anakula bai'a. Ndio hapo sasa anakuwa huyu amekuwa Qadiria, au mwingine anakuwa Shadhilia, ni bai'a. Ndio maana yule shekhe wa kule Pate kule Mafia kule naitwa nani, Shadhili yule. Yule mwanzo alikuwa ni Qadiria, alafu akala bai'a katika Shadhilia. Nilikwenda kule Kisiwani, nilitembea mpaka Kisiwani, Kilwa Kisiwani kule, nikapoa ile historia, wanakula bai'a viapo. Sasa na huyu Muhammad Yusuf pia naye alikula bai'a, na bai'a ya kwanza amekula kwa baba yake Muhammad Ilyas. Huyu Aliofanya tarjama ameeleza rihlat ambazo amezifanya Sheikh Muhammad Yusuf, ambazo rihla hizi anasema amma rihlat allati qama biha Sheikh Muhammad Yusuf lita'amimi amali ad-da'wa wal ijtima'at allati aqadaha linashri fikrati at-tabligh fi an-nas. Maulana Abubakar anasema fikra imetoka India. Hii fikra ambayo kaoteshwa mwenyewe, anasema ameoteshwa wakati huo elimu kwa ndoto akapokelewa sana, alikuwa aumwa akawa halala, akawa halali sana, lakini Muhammad Mandhur Naamani akampaka mafuta akawa halala. Sasa ndo akafunuliwa njia ya tablighi na dawa na misingi yake. Sasa mimi kwa sababu ya wakati leo nilikuwa mimi nina lengo nifike kuitaja ile baadhi ya misingi iliyowekwa. Mimi nataka tu kama kuna tablighi hodari, sababu sio hawa wajinga wajinga hodari, apinge kwamba hii misingi haikuwekwa. Ndio niliwaambia kule malfudhati tunao, pingeni kwamba hii sio maneno Muhammad Ilyas. Hakuna aloweza yoyote, hakuna. Mwisho kijana wao sauti pia ninazo, kwani ndoto, mbona mtume, mbona ndoto sizipo? Tunao sauti pia. Yani ujinga wa hali ya juu, yani ndoto ya mtume nafasha na ndoto ya Muhammad Ilyas. Tukawaambia nyinyi, wewe kama ni mkweli, wewe tablighi, wewe mkweli, kuzikwa Muhammad Ilyas msikitini, Muhammad Yusuf msikitini, Muhammad Ismaili msikitini ni dalili ya kheri au ya shari? Yani watu hawachukua walete msikitini, nyinyi mnakubali? Akasema misikiti mingapi ina makaburi? Angalia, kwa sababu ile hawezi kupinga. Zamani walikuwa wanawakatalia watu, lakini vitabu vyao viko wazi. Na tizama huyu bwana mwisho anaeleza wadufina biljanbi algharbi min qabri walidihi, yani huyu Muhammad Yusuf naye pia kazikwa kwenye kabri ya walidi wake pembezoni ya magharibi ya kabri ya baba yake ambaye Muhammad Ilyas, sababu Muhammad Yusuf fi nidhami din, ndo markazi nidhamu din Delhi. Na kule Abul Hasan an-Nadawi anasema kazikwa yeye, baba yake, yani Muhammad Yusuf, baba yake na babu yake, wote wamezikwa msikitini, na mpaka picha tunazo. Yani vitu kuzungumza zile picha yale makaburi na makuba yalivyowekwa mashuka ya kijani tunazo. Hao ni masufi. Sasa wewe tablighi kuwa munsif, kama kuna tablighi munsif anaweza kusimama kuyaeleza haya kwamba ile njia ni ya sawa na kule kufunuliwa kwenye ndoto ni sawa, asimame tu kwa ukweli, sibabaishe watu. Si kazi ya tablighi ilianza mitume. Nafasi ya maswali mwisho, sio na wasiwasi, mimi nilikuwa na wahitaji wala mnibabaishi.